Hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Laela B iliyopo halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Na haya ndiyo mazingira yao halisi ya kujisomea.
Darasa ngapi nyinyi? La? Mko wangapi jumla? 400?
Naitwa Fatuma Blanis Nkonde, nasoma darasa la 4. Katika darasa hili tupo wanafunzi 232.
Ushuhuda huu wa wanafunzi katika shule hii ya Laela B Sumbawanga mkoani Rukwa unatosha kutambua na kujionea uzito uliopo juu ya mazingira haya ya wanafunzi kujifunza na kufundishwa na walimu wao. Darasa hili lenye wanafunzi 400 ni mara 10 zaidi ya wastani wa kawaida wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40, na darasa hili lenye wanafunzi zaidi ya 200 ni mara 5 ya wastani wa kawaida wa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40. Wote hawa wanatarajia kujifunza na kufundishwa na hatimaye kuelewa somo kutoka kwa mwalimu mmoja. Mazingira haya ya kujifunza na kujisomea kwa wanafunzi wa shule hii yamewasukuma wananchi hawa kutafuta njia mbadala ya kutafuta msaada kutoka benki ya NMB ili angalau waondokane na adha hii ya wanafunzi wengi kurundikana katika darasa moja.
Tulihangaika huko na kule kwa kuwa tulikuwa na wadau ambao macho yetu yalichomoza kwao kwamba wanaweza wakatusaidia. Nishukuru pia kamati ya shule, nao hawakutuacha, tulikuwa karibu kwa namna moja ya kufikishia hatua hii ambayo inaonekana kwa macho ya nyama. Tulijitahidi kuomba msaada kwa wenzetu wa NMB, japo hawa watu wana mipango mingi sana, na kutuletea hapa basi si kwamba wanaanza hapa, wamefanya maeneo mengi. Nilikuwa wakati mwingine naongea na meneja wa tawi la Laela ndugu yangu Komba, akasema mheshimiwa, tuna majukumu mengi. Na kwa kweli kwa kuona nikaona kwamba wamesaidia sehemu nyingi, mfano kama Laela, maeneo mengine pia wamepeleka vifaa kama bati.
Shule yetu ni ya muda mrefu, ilianzishwa mwaka 1993 na sasa hivi majengo yake yamechoka. Jitihada za wananchi wetu hawa na wazazi ndio wameanza kutengeneza Laela B mpya. Wazazi hawa na wananchi wa Kasanzama, mpaka sasa majengo haya yamegharimu shilingi milioni 9,850,000. Tunakushukuru sana meneja wa NMB kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa msaada mkubwa ambao umetupa. Tutaezeka madarasa haya, itakuwa ni alama na hatua mpya ya ujenzi wa shule ya Laela mpya. Ndugu zetu wametushika mkono na sisi tujishike kwenye mabega yao. Tuhakikishe tunajenga shule ya Laela mpya, Laela B mpya. Tumeanza na tutaweza.
NMB kwa pamoja wamekuwa wakitupa misaada mingi toka mwaka 2016. Mimi nilivyo ripoti, tulikuwa na operation ya madawati, tulipata madawati mengi. 2017 tumepata madawati, tumepata mabati. 2018 mwaka jana pale hela tulifanya pale Kamnyalile. Lakini mwaka huu 2019 tumepata vifaa kama mabati, tulikabidhiwa naibu waziri wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI aliyapokea Mheshimiwa Kandege kule Kalambo kwa halmashauri zote za mkoa wa Rukwa. Tulipata na vifaa vya afya. Kwa ni misaada mingi ambayo siwezi kuitaja tunayopata kutoka NMB. Tuwapongeze sana NMB, tuwapigie makofi. Changamoto zinazokuja sasa kwa halmashauri yote na nchi nzima ni kwamba kuna ongezeko la wanafunzi kwa sababu ya matokeo makubwa ya elimu bila malipo. Sera ile imeleta sasa changamoto ambayo tunaiona, upungufu mkubwa wa miundombinu kwa sababu watoto wanakuja wote. Hapana, pale nyuma kulikuwa kidogo udahili ulikuwa unakuwa mdogo kwa sababu mzazi anajua kuna gharama. Sasa anaweza akaona hizo gharama zikamwogopesha asilete mtoto shule. Sasa wanakuja wazazi bila shida, wanaleta watoto wao na wanakaa darasani 400. Mwalimu mkuu amesema 410 darasa moja. Mwalimu anawafikiaje? Na hilo darasa likoje? Kwa sababu upana wa madarasa yetu yamepimwa kwa wanafunzi 40. Maana yake sasa wanakaa wapi? Maana yake vinginevyo wanatoa madawati yote wakawe chini au si wafanyeje?
Hapa benki ya NMB imechangia mabati 180 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwezeka vyumba hivi vitatu vya madarasa.
Mazingira ya aina hii yapo pia katika wilaya ya Songwe, mkoa mpya wa Songwe. Benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu imefika katika wilaya hii na mwenyeji mkuu wa wilaya ya Songwe Samuel Jeremia amewapeleka moja kwa moja katika moja ya shule zenye uhitaji. Hii ni shule ya msingi Oysterbay iliyopo katikati ya mji wa Mkwajuni wilayani Songwe.
Wanachukua 1% wananunua dawati na mabati watuletea hapa. Sasa sitashangaa kama uko hapa mzazi yuko hapa alafu una akaunti ya NMB. Kwa sababu faida hii inayokuja hii ni kutokana na fedha ambazo tunaziweka benki na zinazaa kule kwenye benki zinarudishwa kama faida kwa jamii.
Straton Chilongola ndiye meneja wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu. Anaeleza dhamira ya benki hiyo kuwafikia wananchi katika wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe na kutoa msaada wa madawati na mabati kwa ajili ya shule tatu za msingi na kituo cha afya cha Ifwenkenya.
Tunatambua ni kupitia jamii ndipo wateja wetu wanapotoka, kwa hiyo kurudisha sehemu ya faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Na hiyo tumeamua kushirikiana na shule hizi tatu za Maleza shule ya msingi ambao tutawapa madawati ya shilingi milioni 5, madawati 50, lakini pia tutashirikiana na shule ya msingi Oysterbay tutawapa mabati ya shilingi milioni 5, Mwagala shule ya msingi mabati ya shilingi milioni 5, kituo cha afya Ifwenkenya mabati ya shilingi milioni 5. Tunasema ni mashule na jamii yote inayozunguka hizi shule na kituo hiki cha afya. Kwa hiyo jumla tumechangia mabati 523 na madawati 50. Vyote jumla vina thamani ya shilingi milioni 20. Kwa taarifa tu, NMB ndio benki inayoongoza nchini kwa kuwa na matawi mengi. Benki ya NMB imezifikia wilaya zote nchini kwa 100% na tunaendelea kuboresha huduma za kibenki kwa njia ya mtandao ili tuweze kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi wengi zaidi. NMB itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wake wakubwa katika kuhakikisha changamoto za jamii zinapatiwa ufumbuzi katika kujenga afya bora na elimu bora kwa jamii ya Tanzania. Na napenda kuchukua nafasi kuwapongeza na kuushukuru sana uongozi mzima wa wilaya yako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa karibu nasi na kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali hususani yanayohusu maendeleo ya jamii. Hapa Songwe tunajisikia wenyeji, kwanza kwa namna mnavyotambua umuhimu wetu katika kuchangia maendeleo ya jamii na ushirikiano pia ambao haujaanza leo, na hiyo inatufanya kuwa wachangiaji wa shughuli za kijamii kwa Tanzania. Kwa benki yetu ya NMB ni kipaumbele, na hiyo inatokana na ukweli kwamba elimu ni nguzo kuu ya maendeleo kwa taifa lolote hapa duniani.
Huu ni mwendelezo wa utaratibu wa benki ya NMB kurejesha 1% ya sehemu ya faida inayopata kila mwaka katika jamii kwa kusaidia maeneo ya elimu, afya na majanga. Kutoka katika ziara hii ya mkoa wa Songwe na Laela Sumbawanga mkoani Rukwa, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.